Mwamba vipi, unamkumbuka Balla Conte? Yule mwanaume aliyekiwasha kweli kweli akiwa na CS Sfaxien ya Tunisia. Mwamba ambaye alifanya mido ya mnyama Simba itambue uwepo wake. Mwanaume aliyemfanya kocha Fadlu Davids asitake mwingine tena tofauti yake yeye. Mwamba ambaye mashabiki wa mnyama walimtarajia angejiunga na mnyama Simba, lakini matokeo yakawa tofauti na matarajio yao. Namzungumzia Balla Conte, mwamba ambaye alitangazwa Jangwani kwa mbwembwe kweli kweli, wananchi wakiamini ya kwamba mnyama Simba wamemtandika knockout moja mbaya. Namzungumzia mwamba aliyemfanya mnyama Simba yeye akaibuka na Alassane Kante, na ngoma ikatajwa ya kuwa ngoma ilikuwa ni draw. Yes, mwamba baada ya kujitafuta vya kutosha, kuhangaika hapa na pale mitaa ya Jangwani, ni kama mambo yamekwenda tofauti. Ni tofauti na vile ambavyo watu wengi walitegemea angeweza kufanya akiwa Jangwani. Bas, kwa taarifa zilizopo inaelezwa ya kwamba Yanga na Singida Black Stars wamekwisha kukamilisha uhamisho wa nyota wanne wa kimataifa kwa mkopo kutokea Yanga na wengine kutokea Singida Black Stars. Yaani kilichofanyika ni kama mabadilishano fulani hivi. Inatajwa hivi: Moussa Balla Conte na Mo Doumbia watajiunga na Singida Black Stars, kisha Marouf Tchakei na Mohamed Damaro watajiunga na Young Africans. Yaani wananchi Young Africans wameamua kubadilishana wachezaji kwa mkopo na Singida Black Stars. Taarifa za kuaminika ni kuwa nyota wa Yanga wanaoelekea Singida Black Stars wanatarajiwa kuripoti Zanzibar leo muda wowote kuanzia sasa. Je, huu ni mwendelezo wa kile kinachodhaniwa ya kwamba Singida Black Stars na Young Africans ni ndugu wa damu ama pengine ni biashara za kawaida ambazo zinaweza kufanyika kwenye soka la nchi hii? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini pia tafadhali usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe channel hii ili tuendelee kupeana habari kemkem za kimchezo kutokea hapa hapa SportVia.